Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo ukurasa nambari 138 chini kabisa huku inasema, waqala Ibn Abbasi radhiallahu ta'ala anhuma, amesema Ibn Abbasi, Mwenyezi Mungu ameradhi, ani jamaati min sahabati radhiallahu ta'ala anhum, wanasema masahaba, sami'na an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mirara, muda mwingi, yaqulu, Mtume alikuwa akisema, man salla alayya salatan, mtu yoyote atakayeniswalia mimi mara moja tu, basi sallallahu alayhi ashara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Waman salla alayya ashara, na mtu yoyote atakayeniswalia mimi mara 10 tu, basi sallallahu alayhi mi'ata, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamswalia mtu huyo mara 100. Waman salla alayya mi'ata, na mtu atakayeniswalia mimi mara 100, basi sallallahu alayhi alfa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamswalia mtu huyo mara 1000. Waman salla alayya alfa, na mtu atakayeniswalia mimi mara 1000, Mtume anasema zahamat katfuhu katfi ala babil janna, mabega yake mtu huyo na yangu mimi Muhammad siku ya Kiyama tutafuatana pamoja tukielekea peponi. Ukinisalia mara moja mimi Muhammad, anasema Allah atakusalia mara 10. Ukinisalia mara 10 Allah atakupa 100. Ukinisalia mara 100 Allah atakusalia mara 1000. Na ukinisalia mara 1000 mabega yako wewe siku ya Kiyama na yangu mimi, yani Muhammad na mtu ambaye atakimsalia mara 1000 kwa siku, basi siku ya Kiyama wataambatana pamoja na Bwana Mtume Muhammad kuelekea katika milango ya pepo. Amsalie Mtume kwa siku mara 500, kwa siku mara 100, kwa siku mara 1000. Hii ni siku ya Kiyama, ufuatane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika milango ya pepo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri hii tusikose na wenzetu wapate faida insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.